Wanafunzi zaidi wametatizika kuhusiana na safari yao ya elimu ya vyuo vikuu kufuatia uhaba wa karo kutokana na mfumo mpya ulioanzishwa na serikali. Wanafunzi waliotuma maombi kupata ufadhili sasa wakishindwa kumudu karo baada ya kuwekwa kwenye daraja wasizostahiki. Brenda Wanga alizungumza na familia za wanafunzi hawa ambao sasa wanasema watalazimika kusitisha mipango yao ya masomo kwani hawana uwezo.
Katika mtaa wa Utawala hapa jijini Nairobi tunampata Alvin Lemanya na babake. Wanaonekana kuwa na mawazo mengi wakiwa wameshika barua mkononi. Barua hizi ni za Alvin ambaye anatarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Machakos kuanzia Jumanne kusomea shahada ya sayansi ya utalii, lakini huenda akakosa kwa sababu ni mmoja wa wanafunzi wengi ambao wamewekewa katika kitengo cha juu zaidi katika mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu.
Sijui vile nita manage na mtoto kesho anaingia. I don't know what to do.
Alvin anadai kuwa alipokuwa akijisajili ili kupokea hela hizo aliweka wazi kuwa wazazi wake hawana kazi, lakini bado aliwekwa katika kikundi cha tano ambapo anatarajiwa kulipa shilingi 110,000 kila mwaka.
Mi nilikuwa nafikiria hadi watani place either band 1 enye of which we would have tried our best to attain the amount of cut that was required.
Mimi sifanyi kazi, mama yake hafanyi kazi. Hata kuna rafiki yangu who is employed, an engineer, na nimeona amepewa band 5. So nikashindwa, mimi na yeye tuko in the same category.
Hali hii ni sawia na ile inayomkumba Eugene Shikuku anayenuia kujiunga na chuo kikuu cha JKIA kusomea udaktari. Kijana huyo alipata alama ya A kwenye KCSE, lakini kufuatia mfumo wa sasa hatima yake haijulikani. Alvin amewekwa katika ngazi ya 4 ya kupata ufadhili huo, kumaanisha kuwa anatoka katika familia inayojiweza, akihitajika kulipa shilingi 183,000 kati ya shilingi 600,000 ya kozi yake.
Kwa household contribution, kwanza tuliulizwa baba anafanya kazi gani, nikasema yeye ni fundi wa baiskeli na pikipiki. Hivyo ndio niliandika. Sasa baada ya kuapply HELB ndio naona matokeo saa hii. I'm in band 4. Even I'm surprised how, and we are very needy here at home.
Na hapo babake ambaye ni fundi wa pikipiki akionekana kulemewa kwani hana uwezo.
Kabisa hatuna uwezo kabisa. Hata ukiangalia hapa background tu vile tunaishi yenyewe inaonesha hatuna uwezo kabisa, kwa sababu hii kazi ya panja, unaundia panja dad bob. Sasa uwezi jasha mpaka ifikie ulipie mtoto shule.
Familia za vijana hawa wawili ni baadhi tu ya familia ambazo zimelalamikia mfumo huu mpya wa ufadhili na sasa wanaitaka serikali kurejelea mfumo wa awali. Taasisi ya ufadhili wa elimu ya juu hata hivyo imesema kuna nafasi ya wanafunzi kutoa malalamishi na maombi mapya. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.